Usikubalize ikae chini. Usikubalize laini ikae chini. Haleluya. Laini ni njema, hao manabii ni wazuri. Maandiko inasema you desire the gift. Haleluya. You desire, you love the gift. They are good at work. Bwana Yesu asifiwe. Kufanyiza vipawa kazi ni njema, sababu ni vya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tunapojua hivyo tunafurahia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini mahali. Na hii kanisa ni kubwa, sitaki kuona mtu ati amekaa amesqueeze sana. The church is very big. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kubarikiwa sana na kutendewa mambo mema na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani hajatafsiri ndimi hivi karibuni? Nani hajatafsiri ndimi hivi karibuni? Nani huyo apewe nafasi? Ni vizuri kufanyisha hizo vipawa kazi, ni za mwenyewe, ni za Mungu na zinafaa kufanyizwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo? Haya, tuambie Jehova. One by one, one by one, one by one. Tupigieni Yesu makofi mazuri. Pigieni Mungu Baba makofi mazuri. Ni unajua kuimba nyimbo na kukubaliwa mbinguni si ni Mungu mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuimba nyimbo na kukubaliwa mbinguni ni Mungu aja. Jehova. Niguo Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema amefurahia akiwa mbinguni. Hiyo sifa imemfurahisha tena zaidi. Na sababu amefurahia, sisi tupokee baraka ya ajabu in the name of Jesus. Ridia. Bwana Yesu asifiwe. Laini yake na hili kanisa iko shwari, iko sawa, iko imara, na Mungu anasema ya kwamba jina lake analipenda na nazidi kuliinua. Bwana asifiwe. Hivyo tunaposifu Mungu tumsifiki wakati wote na njia hiyo tena zaidi, sababu hiyo ndio chakula yake, na anapokula sifa huaga anafurahia. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo chenye tu Mungu anahitaji ndani yetu na anahimiza ni utakatifu. Bwana asifiwe, na kunyenyekea zaidi kila wakati. Kunyenyekea ni kwa muhimu kila wakati. Jehova. Okay. Okay, Lidia. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Haya, sema Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sifa Mungu anasema ya kwamba kuna nguvu ameteremshia kanisa. Bwana asifiwe. Na unaambiwa ya kwamba venye ulikuja hapa leo sio venye unaenda nyumbani. Mwambie your neighbor huendi nyumbani the same. Mwambie hivyo. Unaona venye umekuja hapa ama venye umekuja katika jina la Jehova, hauendi nyumbani the same. Kuna mambo inabadilika. Hakuna kitu kizuri kama kuambiliwa na Mungu kama mambo kama hayo, ni sababu hivyo ndivyo kuko. Hutoki hapa maisha ikiwa the same again. Jehova. Kuna watu wameishi maisha ya kudharauliwa, maisha ya kupuuzwa na maisha ya kuonekana ni kama wao hawafai. Mungu anabadilisha hiyo anga siku ya leo. Bwana asifiwe. Hiyo anga inabadilika leo. Wenye walikuwa wanaona kama wewe sio wa maana, wenye walikuwa wanakuasa mawazo isiyo ya kijehova, kutoka leo Mungu anabadilisha hiyo hali yote. Bwana asifiwe. Jehova. Niguo. Bwana asifiwe. Kanisa tunahimizwa tu kuangalia masaa sana, masaa sana. Tell your neighbor time is important. Mwambie time is important sana. Ndio wa Mungu anasema masaa iangaliwe. Watu wa Mungu tunapokuja church, everybody ni vyema kuangalia masaa. Bwana asifiwe. Angalia masaa, jipange siku zingine sita, Sunday, siku ya leo ambao ni ya Sunday, masaa ya Mungu unaiacha iwe ya Jehova. Na Jehova masaa tuiangalie katika hii kazi. Jehova. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hii mnafaa kufurahia. Ni sababu kuna Mungu anatuneneaga. Anatuambia angalia hiki, angalia pale, angalia pale, angalia pale. Wachana na hii, wachana na ile. Yaani Mungu hapa huaga anateremuka, anatunenea. Bwana asifiwe.
Na ni vizuri kukinenua mambo ya time. Una look at the time. Bwana asifiwe. Una look at the time. Ukiangalia, ukiambiwa jambo fulani unaliangalia, hiyo ndio kunyenyekea, kuangalia hiyo kitu unaambiwa na Jehova, you look at that and you start implementing that. Bwana asifiwe. Hey, Jehova. Hey. Hey. Niguo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika hili shina kuna watu wanafaa kuwa wameinuliwa. Hata si ati wanainuliwa, wanafaa kuwa wameinuliwa wakiwa level zingine. Shida zao ni hiyo tu mambo tuitaje time. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu haangalii siku ya Mungu kama ya leo, haitilii maanani. Hiyo tumambo ndio tunafanyaga watu waishi chini. Bwana asifiwe. Hiyo tumambo tunaonekana kama hatufai, hata ni tumambo tudogo hito tumambo. Tunafaa kuangaliwa na kutiliwa maanani sana. Bwana asifiwe. Huyu roho anaongeaga, anaongea. Nilikwambiaga siku nyingine hapa, Mungu anaponena ama unapohubiriwa, hiyo ni kazi inapeagwa. Na hii mambo finally inaletaga mtihani. In fact, kanisa ya roho, ngoja niwaambie, mitihani itakosa kukukuta wakati utaondoka duniani. Examinations. Bwana asifiwe. Eni, unapoanguka umeanguka. Na ukiripiti sana, ukiripiti sana, ukiripiti sana, inabidi utoroke shule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tutilie mambo yote maana. Maana ni sababu ya Mungu. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ni tero ya neighbor, uko na siku 6 za shughuli zako kila wiki. Kila wiki unakuwaga na 6 days ya shughuli zako, si ndio? Hii ni shughuli, unaona venye mnabii anafanya shughuli nyingi zako, kazi, mambo unataka kushughulikia hata kwenu nyumbani. Yani you have 6 days. Kwa hivyo ya saba ni kuiangalia masaa, kuitenga, kuitakasa, ni sababu ni siku ya Mungu. Hiyo imefanya wengi wakuwe na maisha mabaya hiyo siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuiangalia na kuachana na mengine. Tumeimba hiyo wimbo tukasema andũ othe matigire maũndũ manene. Tutigire maũndũ maingĩ mũno. Tuliacha boma, tukaacha TV, tukaacha kitanda mzuri, tukaacha hizo nyumba zetu zimejaa mambo mazuri sana. Hebu angalia nyumba yako kidogo kenye umeacha ndani. Na tafadhali ukiwa kanisani, ufai kushinda ukiwaza mambo ya nyumbani. Nyumbani uliachia Jehova na malaika wake watawale. Tuliacha mambo yote, ndio tumeimba wimbo, ndio turukie Mungu na tumwabudu. Hii ni hivyo tunafaa kuyaacha bila uoga. Jehova. Niguo. Niguo. Okay, Bwana asifiwe. Ni madhabahu yake Mungu anasema ako na madhabahu yake, uwezo mwingi uko ndani ya madhabahu na neema nyingi. Bwana asifiwe. Ndio naambiwa utoke hapa venye ulikuja siku ya leo. Kuna mambo inabadili. Madhabahu inafaa tu iwe na nguvu. Madhabahu inafaa iwe protected na ikubalishwe iwe na nguvu. Ninaona wachungaji wanataabika sababu ya kucheza na madhabahu. Wanataabika, yani wengi wanataabika kucheza na madhabahu. Hii madhabahu ndio Mungu hapa. Hii madhabahu unaona. Na chochote kinatoka hapa kinakutaka nyinyi. Bwana asifiwe. Kinakutaka watu huko. Wanafaidika maisha sana. Jehova. Kwa hivyo mbingu siku ya leo itafunguka zaidi. Bwana asifiwe. Na leo kuna kazi mwingi ya Jehova na yote itafanywa. Ndivyo Mungu anasema, venye ulikuja siku ya leo hauendi hivyo nyumbani. Bwana asifiwe. Kuna mbingu liko ready kufungua siku ya leo. Inapofunguka si Mungu utaonekana. Jehova. Wewe ulikuwa na roho ya kuumwa na kichwa, kusikia ni kama imevura na kichwa, unasikia ikiumauma pande moja, wengine tayari Mungu ameponya hao watu in the name of Jehova. Kwa hivyo tukubali kuzidi kukanyaga tukiwa ndani ya Jehova. Ni kukanyaga tukiwa ndani ya Jehova, ni tukanyagage na nguvu bila uoga na hii dunia tuko. Okay Jehova. Okay Master. Jehova. Okay, Bwana asifiwe. Niyo dada Mungu anasema ya kwamba, ama roho yake inasema kupitia malaika aliye ndani yake, anasema kwa roho yake amefurahia na ako na furaha kutoka ajiunge na hili kanisa. Ni Sababu anasikia ameoga, ametakasika. Bwana asifiwe. Na anasikia kuna nguvu ako nayo na anasikia tu kuzidi kutumikia Jehova. Hey.
Riziki riziki rizai satakarazwaya satakarazika satekerezia.
Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajiuliza ndani yake, na hiyo ni swali watu wengi hujiuliza, ati nimekaa muda mgani aje bila kujua kuna kanisa kama yeye. Anasikia kutoka ajiunge na hili shina, ako mwepesi, ako na furaha ndani yake, na anahisi tu hivyo, anasema Mungu anasema ndani yake kuhisi kutumikia Jehova. Si Mungu amwezeshe kabisa. In the name of hey Jehova.
Asante kerezaya satakaraziki satekerezia.
Hey. Hey. Niguo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ni laini yake, kupitia laini yake Mungu anasema tukiwa hapa katika hii jina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, tujue yake sio kanisa zote zinakubalishaga hii mambo. Bwana asifiwe. Sio zote ukubalisha. Wengi uzima, wengi huona ni kama sio Mungu ananena, lakini ni maandiko, gift of the Holy lazima situmike, lazima sifanye kazi. Bwana asifiwe. Yeye anasema atahubiria wengi, ataambia wengi habari njema hata na huko nje, na kuwaambia ni kweli kuna mahali Mungu anatumikiwa katika kweli na roho. Hey.
Riziki riziki satekerezaya kirizika satekerezia.
Hey. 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 Niguo. Okay, Jehova. Okay, Master. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Mungu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Okay. Mshike, mshike mweke. Huo ni mgeni huku, mshike mzoroge. Anafaa kushikwa na kuwekwa kwa kiti. Ni sababu ya Mungu. Okay, Jehova. Laini kisachukuliwa hivyo mwenyewe anasikia furaha na anasikia kuna amani imemkuta. Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Haleluya. Si ubarikiwe sana. Ikate kata sasa. Kate kata. Ah, yeah. Jehova.
Hiya hiya mastari bana taridai.
Eh. Eh.
Hori bakantara mazaina ride taridia.
Eh.
Kiurait makantara mazaina.
Eh.
Hiya ribane taridai kiu.
Mm.
Hiya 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 master revelation kiu.
Eh. Eh. Niguo. Okay, Bwana asifiwe. Kuna kitu tunafaa kujua na kuelewa. Hii kanisa ni ya roho. Sinaona pale imeandikwa House of, what is that? House of Grace. Grace means what? Neema inaletaga nini? Eh? Neema inaletaga? Eh? Neema inaletaga nini? Haya, neema inatokaga wapi? Eh? Una uhakika? Evangelist Veronica, neema inatokaga wapi? Una uhakika? Haya. Bwana asifiwe. Vizuri kuuliza mwingine pale. Wamo gani? Neema inatokaga wapi? Through what? Through believing. Nini inakujaga through believing? Through believing and kuna ile kuamini na hiyo ni wokovu, si ndio? Inakujaga na kubelieve in your heart, then you ufanye nini? Uongee hiyo, si ndio? Neema hii iko hapa inakujaga through what? Kwa Mungu sikatai, inatokaga there through
Matendo mema.
ati nini chairman?
Matendo mema.
Hey. Evangelist Jenny. Neema hii House of Grace. Si unaiona neema huku? Inakujaga kwa, inatokaga there in heaven through what? Yeah? Umesikia mtu either ni kanisani hapa ama kwingine mahali kwa uwanja mahali wenye watu wanaendaga kwa mauwanja fulani na chini ya miti hivyo kuomba ni kuzuri. Unasikia mtu anaambia Mungu uniongezee neema. Umesikia? Umesikia mtu anaomba neema? Eh? Wanapeagwa neema wakiomba neema? Eh? Sinatoka kwa Mungu. Watu wengi huomba neema na huenda milimani kuomba neema. Wanaipataga kweli? Eh? Kwa nini? It comes from God through madhabahu. Kufanya nini kwa madhabahu? Hii ni swali imeumiza watu wakubwa.
Hii ni kitu imeumiza mpaka wachungaji, sio tu nyinyi. Imeumiza kuumiza, sababu watu wanadhani na wanataka kuomba Jehova niongezee neema. Ukienda kuambia Mungu akuongezee neema, anakuulizaga namba 1 yenye umekuwa nayo kwa huo muda wote umeifanyisha nini? Namba 2, neema comes through submission. Jaba pastor. Huyu hata ajaribu kuomba neema, haiwezi mkuta. Never try to pray something like that. Neema inakujaga through somebody. You humble through submission. Yani you submit somewhere. Mungu ndio akuinue, anakupelekaga mahali utasubmit. Through submission, neema sasa inatokanaga na higher authority. Are you getting that? You must humble somewhere. You must humble somewhere. Hata ministry kama hii ndio iende mbali, lazima Mungu afanye mchungaji kama mimi ni hapo mahali. You humble somewhere. Mahali unaulizwa swali unarudisha. Mahali unaulizwa kwa nini hukuja mkutano. Mahali unaulizwa kwa nini hukuonekana Sunday. Mahali unaulizwa swali. Na watu wengi, kuna watu wanasemaga na wale unakuta na ndio sababu unaona kuna wachungaji hawana their godfathers. Kanisa kama hii, si mnanijua mimi ndiye father yenu hapa. I'm your spiritual father. Hii kanisa iko na guka yake. Si ni mimi founder wa hii? I'm the founder of Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Huyu mwingine hapa juu anafanyaga nini? Yeah? Sababu mimi kama Reverend Njoroge, I cannot submit to God directly. Ni kama wale watu wanasemaga mimi nimeamua kusafu Mungu liwe liwalo, lakini haendi church mahali, atasafu nani? Si kuna watu kama hao. Nimeamua kusafu Mungu, nimeamua kusimama na miguu yangu. Ni okay, ameamua. Sasa ameamua na haendi church, atasafu nani? Tatua mundu e nyumba thaa ici na nĩatuĩte matua ma gũtungatĩra Ngai, atahudumu nini? You serve God through serving others. Bwana asifiwe. And you submit to God through submitting to other men in this world. Inaitwa submitting to the other. You say your neighbor, do you submit in this church? Are you submissive? Kusubmit ni hivi, Sunday hukuwa church. Kwa nini hukuwa church? Unajua kuna mtu alikosa kuja church ama akosa kwenda mahali kulikuwa kuendwe, hata angĩkĩũrio. Hata kuna kitu unafaa kumefanya kanisani hujafanya. Utaikĩũria nĩ Njoroge, utaikĩhũrwo tũruta kĩrĩiti. Iti ndio tulikuwa tunaambiwa chini haraka, ama masikio weke miguu, mikono, weke mikono hapa ushike masikio. 1 hour unachoka, unaamuka hapo tena unaamuka. You submit to God through submitting to others. To the other. That submission now ndio inaleta grace. Grace comes from somebody. Grace of God inapita kwa mtu, inakukuta wewe. Unajua kwa nini Mungu akafanya hivyo? Ndio sababu dunia tuheshimia. Yaani ni kama unaona mtu anaenda kuanza kanisa kubwa ati ajenge uwanja kama hii yote na anaianza bila process mzuri. Hana ile process inafaa hajapitia. Anafaa kuenda mahali aombe msamaha. Bwana asifiwe. Aombe mtu amepasua kanisa ya mtu, anadhani hiyo kanisa yake itaendelea mahali. Unapasua kanisa lakini wewe sienda na malaika wa huyo mtu. Malaika Emmanuel tuseme wa hapa ni wa? Mnanielewa vizuri? Wakati mtu ameamua kusimama peke yake, anaambia kwa sasa enda utafute malaika wako. Na malaika wanapeanagwa na Mungu dhuru kupenya hizi mbingu zote. Aka uipite, alafu mbingu, na ni mbingu nyingi sana. Kitambo kanisa ifikie Mungu na iwe registered kule. Hii will take 8 months kuwa registered in heaven. Hii. Mpaka Mungu akasema finally, hii kanisa nimeijua, nimeiregister na nimeizingira. Bwana Yesu asifiwe. Hii submission, tell your neighbor you have to submit. Mwambie hivyo, you have to submit. Hii ni submit. In the church you have to submit. You can go nowhere alone. Bwana asifiwe. Mimi kuna mahali naenda kupeana story ya hii kanisa.
I'm the founder wa you, but kuna mahali nataka kusema mambo hii kanisa. Hata ukinisumbua kuna mahali unaweza nisumbua nikwambie, oh, unajua sana mimi nikiona niko in legal ground kuna mahali naweza nipeleka mtu. Nikwambie tukutane mahali wewe hujui, tukutane mahali fulani. Nikupelekee mzee mnono. Ni nigetha ukiuga ũrĩa wendaga. I'm not the final. Na submitting maha. Unapo submit, now grace inaanza kuteremuka, inaanza kuteremuka. And the more you submit, the more the grace, the more you submit, the more you submit, the more you submit, the more the grace. Sasa the more grace inaongezeka, mtu wa ndani ananona, kanisa inaenea. Haleluya. Wakati umekosa kuja kanisa saa moja, are you submissive really? So what will follow you? Yeah? Your grace yenye ulikuwa nayo inaanza kushuka pole pole. Because you are not submitting. And submitting is not only body, sio tu body ati ukiitwa unakuja. Submitting includes money. Money. Do you tithe here? If you don't tithe, you are not submissive. Sadaka, whatever, mambo ya hapa hii kanisani. Kama uifanyi venye inafaa, you are not submissive. You should submit because as you submit here, angalia ile kitu wengine mnafanya hapa itafanywa nyinyi mahali kwingine. Unachopanda utavu. Are you getting that? So hiyo ndio maana ya kusubmit. Bwana asifiwe. Na unafaa kusubmit chini ya mahali. Wa Virginia kaduranyita. Virginia huwezi jijaza ati na hapa nimeamua kusimama na miguu yangu, niko na mafuta hata hapana. Hiyo roho ukiongea unapigwa mateke na malaika. Eni lazima unjue una huka yako nyumbani, una huka spiritual, hiyo mambo yo na kiona uko guthiaga. Na upende usipende, hao watu wakati mwingine wanafinyiliaga mtu. Anaweza kupitishia tu mahali tu kumahakama, yani akupitishie tu aone how will you behave. Yani anaweza kukutuma mahali akijua anakutuma mahali unahitaji fare. Yani na anakuhitaji huko. Kwa sababu asipokutrain vyema na asipokutrain kusubmit utaisha na Mungu atamuuliza. Bwana asifiwe. This is why lazima tusubmit kwa kila ja. Hey Jehova. Hey.
Ya master bana taridation.
Hey.
Kantara mazaina ride taride.
Hey.
Oribana taride ki master vai.
Hey.
Taridation master ki.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu watu wa Mungu wengi wanakuwa na kilio kingi, kutaabika na maisha iko na maswali mingi. Why? Ni sababu of that only one name, submission, submissive, to be submissive. Lazima mtu anyenyekee kabi. Na nimekwambia kunyenyekea kunakaa kufinyiliwa. Eni. Si ndio ako na DC? Nani ako juu ya DC? Hata our deputy today president wa Kenya, our deputy president wa Kenya today, si ako na mtu ako juu yake? Hata akienda mahali anasemaga namna gani, nimetumwa na mkubwa wangu. This is why I'm here. Na unaweza tumwa na mkubwa wako ukose kuenda kwa mambo muhimu yako. Hiyo ndio sababu mission. Kama iko kwa serikali, lazima hata kanisani tujue kuna hiyo ndio watu wengi kilio iwaondokee maishani. Jehova.
Yeah. Ya master bana taridation.
Eh.
Kitara maza karaba kantara mazina.
Eh.
Iravanantara mazuna ridia kitarikia.
Eh.
Kia kanka kayanda yanda.
Eh.
Zuna rikintini muri kantini na. Zuma ribayanda rabazuna. Riba kantini mazahina leo.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni swali unafaa kuuliza mwenzako, anasomaga neno la Mungu mara ngapi kwa wiki moja? Hey, uliza your neighbor, unasomaga neno mara ngapi kwa wiki moja? Siko ndani ya roho. Unasomaga neno mara ngapi? Ulize your neighbor ako na Biblia, muulize uko na Bible wewe? Do you have Bible? Do you read that Bible? Ni roho wa Mungu anasema ili kanisa watu wanasomaga Bible. Ni watu wa Mungu wanakosea, wanapoteka sababu ya kukosa hekima. Iko na mchungaji ama iko na neno?
Amen.
Bwana asifiwe. Uliza hiyo neighbor anasomaga mara ngapi kwa wiki? Haleluya.
Amen.
Mwambie neighbor, tilia maanani hiyo mambo. Soma neno.
Ni kuna mtu nimekutana naye asubuhi ya leo. Nimekutana naye asubuhi ya leo asubuhi nikija church. Akaniambia, aki mchungaji, nitakutafuta sana. Nitakutafuta sana. Nikamwambia utatafuta mimi ama Mungu sasa? Ukinitafuta tutasaidiana kweli? Umenitafuta muda mrefu. Si utafute Mungu sasa. Na Mungu hayuko mbali na wewe, ako ndani ya this word. Manabii wa uongo na wa ukweli wako hapa ndani. Pastor wa uongo utamjua namna gani? Ama bishop ama nani? Maandiko imeandikwa hapa. Kwanza pastor mwenye anapenda pesa. Wacha na ukahaba tu. Ukahaba uweke kando. Unaona pastor mwenye anapenda pesa? We, kupenda pesa ni vibaya ama ni mzuri? Sio unapenda pesa? Yeah? Kwa nini Mungu anasema mchungaji anapenda pesa sana sio mzuri? Sababu anakula mpaka za development. Anakula kila kitu. Ukienda kanisa ukute sadaka yote, fungu la kumi, shukurani na chochote kinatolewa kwa kanisa kinawekwa buti ya pastor. Kinawekwa buti ya pastor. Sema pastor kona gari, chochote kinatolewa kinawekwa kwa buti yake. Anaenda nacho na bibi yake na watoto na hiyo gari. Hiyo ni kumaanisha nini? Yeah? Yaani chochote kinatolewa kanisani. Hiyo hii kanisa unasikiaga sadaka ikitolewa hapa naambiaga chairman kabla mambo mingi. Kama kuna kadeni mahali ili, kama kuna kiberiti ilikuwa imeitwa kwa duka ama nini, kilipwe haraka. Kilipwe haraka. Na pia nyumba ya Mungu isikose chakula kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko na kila kitu hii Biblia, unafaa kuisoma. Unaona mnabii wa uongo na ukweli anakaa namna gani? Wa ukweli anakaa namna gani? Wa uongo anakaa namna gani? Unaona pastor wa uongo anakaa. Hiyo mambo yote. Yaani na so pastor mwema anafaa kuwa na bibi moja na anafaa kuwa na bwana moja. Dunia alitaini bibi yake kabisa na bwana yake. Amulitaini. Bwana Yesu asifiwe. Leo sio mwambie neighbor utasoma neno. Hii neno utasoma. Unaingia ndani huko kabisa. Soma yote kabla uondoke duniani. Bwana asifiwe. Ndiuone kwa nini Saulo aliisha, Saulo aliisha kwa nini? Ndiuone kwa nini kukaenda hivi, kwa nini Judasi akaisha, kwa nini hiyo mambo. Ukisoma utaona haya, kumbe kunaendaga hivyo. There is God in here. Let us read the word of God always. Jehovah.
Yeah. Yeah. Kantara mazana Jehova libai. Ikaribazika likantara mazana lidia kiu. Jehova libai kiu kia kaka ya. Rikuturumuzina lida lida lida. Hiya master libai na taridation. Jehova kiu master libai kiu reitarika.
Ligwa Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ni mambo ya kanisa. We, hii ni mambo ambayo mnafaa kujua. Ukienda kanisa kama hili ambalo linaitwa ni la Roho Mtakatifu, ukae mwaka moja, mbili na nusu ikielekea tatu, ukute mchungaji hataki kulea mtu mwingine. Yeye ako hapa saa zote, wakati wote, kanisa inaendelea. Ni yeye ako hapa, ni yeye ako hapa. Alafu siku moja anaweza pea mtu nafasi ya kuhubiri na ambie mwenye anahubiri, na ukihubiri mambo ingine usiguzaguze. Mambo ingine? Maundu maria twaragia naye hoteli ndukarie. Hiyo kanisa unaweza rauka tena. Wanjiru alihubiri hapa revival. Wanjiru ati nikunyembele nikwambie na Wanjiru ukienda kuhubiri revival hiyo siku ile mambo usitajataje. Na hazo ukikuta kanisa iko na mtafsiri moja wa dini, mtafsiri moja, mtafsiri moja, mtafsiri. Sema Jehova, na either awe bibi ya pastor ama pastor. Anaweza kuwa bibi ya pastor ama pastor mwenyewe. Hataki kufungua wengine. Sababu chenye kiko ndani yangu kinafaa kusambaziwa kwa wengi. Ukiona kanisa ita kama hii katiko na mtafsiri moja na haongezeki, there is a problem somewhere. Madhabahu hii kwa nini haifungui wengine? Kwa hivyo kuna mambo imefichwa pale da. Hapa mimi siku Sunday kuna laini mlisikia ni iliongea ati nilikuwa nimetuma laini iongee mpaka mahali fulani. Iongee na iongee. Nimesema hivyo, ukienda ukute mtafsiri moja mahali, tuseme ni pastor, ni yeye kutafsiri, ni yeye hata wakati anajua hayuko, kuna mambo mahali hayuko, anafanya mambo isiendelee.
Siku fulani sitakuwa, msikuje. Kwani mnaabudu yeye? Ni sababu ni pasta muongo, ni pasta mwenye dhambi, pengine ako na bibi yenyewe na mahali ama bwana ya wenyewe, na hataki hiyo mambo itafsiriwe kwa wengi. Kwa hivyo yeye atajua kuvinya hiyo mambo, anahepa ya ukweli, anaongea yake ndio apate chakula. Wanjiru ũyũ. Ĩni. Na andũ acio matihutĩkaga mambũrũrũkaga ta itara. Gũkũ nĩ niĩ njugaga. I am the one who says here. Wakenya mkikosa kujihadhari, usome neno na ujielewe, dunia imejaa mambo mengi na hii maandiko lazima itimie, haswa unabii wa uongo na ukweli. Na mnabii wa ukweli anafaa kusambaza unabii, nguvu za Mungu, ndio mwingine apate ajue, hey, kumbe kuna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ulize hiyo nipa kutoka kuja Emmanuel ako na vipawa ngapi? Muulize ako na vipawa ngapi? Hebu msalimie hapo, muulize uko na vipawa ngapi wewe? Ama umekaa tu hivyo hapo chini? Lazima utende vipawa na usikukute. Ukemee mapepo, uombe wagonjwa. Haleluya. Utafsiri ndimi, uviomee, yote ni maandiko bila kuficha. Haleluya. Sababu hizo ndizo njia watumishi wanapitia ya kunyang'anya watu wengine. Unajua laini ikiamua ni ya pasta inahudumu kila wakati. Pasta ako na uwezo wa kusema Mungu amesema use saba ulete pe. Wewe Mungu amekunenea. Alafu wenye wako hivyo wanakuambia kuna kifo inaonekana kwa boma yako. Kuna kifo na haitaenda wiki moja. Kwa hivyo harakishe kuleta zaidi ya 80,000 kwa hii kanisa. Si wanapeleka.